Kuna hii video ya behind the scene ambayo ina trend kwa sasa ikionyesha balaa zito ambalo linaendelea ndani ya kijiji cha Nzoia. Sasa kama unakumbuka mara ya mwisho wengi tuliona Kipara ndiye alikuwa shuhuda wa tukio la Snake Boy kummeza Bikim, na tuka predict kwamba huenda Kipara akatoka salama katika ile pori au la. Anyway, usijali, naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media. Sasa katika kuhakikisha mnajua kipi ambacho kinaendelea na kipi ambacho kinakuja kwenye next episode ya Snake Boy namba 16, nipo hapa kukupatia updates tatu za muhimu. Updates ya kwanza inahusu hii behind the scene ikimuonesha Kipara na Kakoso wakifukuzwa na kitu kinachotishia usalama, japo hatujaoneshwa ni nini hiko, ila kupitia last scene ambayo ilikuwa ikionyesha Kipara akikimbia baada ya kuliona joka, basi inatupa uthibitisho ya kuwa joka jeusi ndilo linalowafanya Kipara na Kakoso kukimbia kijiji cha Nzoia. Mbaya zaidi tunamwona Bikim akiwa chini, design ya kwamba kama kazimia hivi, na kuzimia huko kunaambatana na mshtuko mkubwa wa kuliona likiumbe ambalo halijulikani ni la namna gani. So ni kiumbe cha ajabu, and tukasema kwamba yawezekana kuwa ndilo hilo joka jeusi ambalo liliweza kubadilika kule porini. Hivyo Mwakatobe kwa uchawi alionao, je, anaweza zuia joka hili jeusi lisilete madhara kwenye kijiji cha Nzoia? Majibu ya swali hili utayapata punde tu chuma inatoka. Updates ya pili inahusiana na ujio wa Big Boss Season 2, ambapo kupitia behind the scene za Kakoso ambazo zinatoka mara kwa mara, kama director aliweza kusema kuwa kuanzia mwezi wa kwanza mwakani basi season 2 ya Big Boss inakuja, na kama utakuwa ni na kumbukumbu, ni wiki tatu tokea Clam Vevo aweze kuposti picha kisha akaandika Big Boss. So wengi wakauliza nini maana ya picha hiyo, and next days mbele Kakoso akaja kusikika akisema Januari 2024 mashabiki wa Big Boss wategemee mzigo mpya, na jibu hilo lilitokea mara tu baada ya mmoja kati ya waigizaji wa Snake Boy kuweza kuuliza kupitia mlipuko wa maswali kadhaa juu ya Big Boss Season 2. Updates ya tatu, nimepata maswali mengi kupitia comments za wanafamilia wa Kibox Media zikiuliza na kulaumu kwa nini Snake Boy inachelewa sana. So nikaona wacha niwape updates mjue nini kinafanya ichelewe. Jambo la kwanza, uhitaji wa mashabiki ndio unafanya series iwai ama kuchelewa. Mfano, mnapoomba dakika ziongezwe, lazima maboresho mapya yaonekane, na katika kuongeza urefu wa video basi muda pia wa maandalizi unakuwa mkubwa. Na sio hivyo tu, bali umakini mkubwa wa kazi unahitajika ili kutoa kazi nzuri na bora na inayovutia zaidi. Jambo la pili ambalo linapelekea kuchelewa kwa series ni hali ya hewa na mazingira. Mfano, awali kabla ya mvua kuanza kunyesha kwa wingi, Snake Boy ilikuwa inatoka kwa wiki mara mbili, ila baada ya mvua kuongezeka basi muda wa kutoka kwa series hii ukawa unaongezeka pia. Lakini mashiko ya sababu hii yakakolezwa kutokana na hoja ya mazingira ya series hii. Ukiangalia asilimia 98 series inachezwa porini and kijijini, si ndivyo? So huko porini ndiko mvua inachapa balaa, na bila kuwa waangalifu basi haraka haraka na uchi usio na faida unaweza kuleta hasara ya kuharibika kwa vifaa. Jambo la tatu ni malengo. Malengo ni sababu muhimu sana ambayo inaongozwa na mwongozaji au director, hasa akiwa na maana ya kutaka kutoa kazi bora iliyoandaliwa kwa script tamu sana. So na sio yeye tu, bali hata management ya Snake Boy series wao wanajua kipi ambacho wamekitarget. So malengo ni jambo la muhimu la kuweza kuzingatia kwamba huwa linapelekea muda mwingine kazi kuweza kuchelewa kidogo ili kuweza kutoa kile kitu ambacho watu wanakihitaji. Maana nikisema mengi unaweza ukachanganyikiwa. So malengo mengine siwezi kuyazungumza kwa sababu yanajieleza kupitia baadhi ya mambo ambayo tunayaona kwenye series.
Baada ya kuyasema hayo, nikupe nafasi kama una swali, karibu uliza kupitia comment section hapo chini. Ni wajibu wangu kukujibu au kulike comments yako panapobidi. Kumbuka kuandika maoni ama ujumbe wako ambao hauharibu matumizi ya lugha fasaha ya Kiswahili. Comments za hovyo mbovu mbovu zote huwa ninazifuta mara moja. Karibu Kibox Media, see you until the next time. Ciao.